Mpenzi wa Steven Paddock, mtu aliyewapiga risasi na kuwaua watu 58 katika mji wa Las Vegas mapema wiki hii, amesema hajui lolote kuhusu kile alichopanga mtu huyo. Marilou Danley, ambaye alikuwa Ufilipino wakati wa tukio hilo, anachunguzwa na shirika la upelelezi FBI la Marekani. Polisi wamesema kwa miaka mingi Paddock amekuwa akijilimbikizia silaha, lakini bado haieleweki wazi kwa nini alifanya shambulizi hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Polisi wanaamini kwamba Steven Paddock lazima alipata msaada wa kujilimbikizia silaha nyingi sana. Amezinunua baadhi ya silaha zake 47 kwa njia halali kabisa katika duka hili nje kidogo ya Las Vegas. Yeye anamiliki bunduki kadha za otomatiki ambazo alizikarabati na kuzigeuzwa kwa bunduki za rashasha. Maafisa wanajaribu pia kuchunguza jinsi gani aliweza kuzihamisha bunduki zake zote hizo bila kuonekana hadi katika chumba cha hoteli kilicho ghorofa 32.
Tunajua kwamba Steven Paddock ni mtu ambaye kwa miaka mingi amekuwa akijilimbikizia silaha na risasi na alikuwa akiishi maisha ya siri kubwa ambayo pengine haitajulikana yote.
Marilou Danley, mpenzi wa Steven Paddock, amekuwa akihojiwa na FBI. Amerejea kutoka nyumbani kwao Filipino baada ya kusikia shambulizi kutokea. Amesema mpenzi wake huyu aliyekuwa na umri wa miaka 64 alimlipia kwenda safari. Hili limfanya afikirie kwa pengine ndio anataka kuachana naye.
He wired me money, which he said was for me to buy a house for me and my family.
Alinitumia pesa ambazo alisema ni zangu ili nijinunulie nyumba na familia yangu.
I was grateful, but honestly, I was worried that first, the unexpected trip home, and then the money was a way of breaking up with me.
Nilishukuru, lakini kwa kweli niliingiwa na wasiwasi. Kwanza kunifanyia safari ya kwenda kwetu bila kutarajia, halafu akanitumia pesa. Nilihisi alikuwa na nia ya kutaka kuniacha.
It never occurred to me in any way.
Ndugu zake Marilou walio Australia wamesema dada yao hakuwa anajua lolote kuhusu mipango ya Steven Paddock. Wakati Las Vegas ikiendelea kuomboleza, maafisa wa upelelezi wanasema bado hawajui kwa nini Steven Paddock ameamua kufanya mauaji ya wengi, lakini wanapata taswira ya muuaji huyu na wanaamini kwamba alikuwa amepanga shambulizi hili kwa muda mrefu sana. Suluma Kasim, BBC.